أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu As-Sahih al-Musnad min Asbab an-Nuzul lil'allama Abi Abdurrahman Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i al-Hamdani alayhi rahmatun min Allah. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia katika aya inayosema walillahi almashriqu walmaghribu fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah. Hii ni aya ambayo inapatikana katika suratu Al-Baqara na ni aya nambari 115. Na mwingine anaweza akasema mbona tumetoka aya 109 mpaka tukaja katika aya 115, hizi nyingine vipi sababu zake nuzuli? Shekhe yeye amefanya bahthi akaona kwamba zile hadithi ambazo zilikuwa zimethibiti ndizo ambazo alizokuwa amebainikiwa nazo. Kwa hiyo kwa kuwa kwamba amebainikiwa nazo zile hadithi ambazo zilikuja kuhusiana na sababu nuzuli za aya ndizo ambazo alizokuwa ameziweka. Huenda kwa pengine ukaenda katika vitabu vingine ukakuta aya labda ya 100 ina sababu nuzuli, au aya ya 101, ya 102, 103, 104, au vile vile 110, 111. Lakini kwamba shekhe kama kitabu chake alichokiita Sahihi al-Musnad min asbab an-nuzul, kwa maana amezichunguza zile dalili ambazo zilikuwa zimekuja katika hadithi ambazo zinazungumzia aya ambazo zilokuja kwa mnasaba wa zile asbabu nuzul zilizokuwa zimembainikia kwa ile bahthi ambayo alikuwa amefanya, ndio akaziweka katika kitabu chake hichi. Kwa hiyo mtu asije akashangaa wala asije akapata shaka akaona mbona tumetoka aya 109 sasa tunakwenda katika aya 115. Bila shaka kwa maelezo hayo nitakuwa nimefahamika. Qala, anasema katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi al-mashriq wal-maghrib, ni ya Allah mashariki na magharibi, kwa maana mashariki na magharibi zote ni za Allah jalla jalaluhu. Fa ainama tuwallu, basi popote pale ambapo mtakapoelekea, fathamma wajhu Allahi, basi huko Allah mtakuta uso wa Allah, manake huko Allah yupo, kwa maana huko mtakuta uso wa Allah jalla jalaluhu. Al-aya. Qala al-Imam Muslim, anasema al-Imam Muslim fi sahihi, katika sahihi yake katika juzuu ya 5 kurasa 209, anasema hadathana Ubaidullah ibn Umar al-Qawariri, ametuhadithia sisi Ubaidullah ibn Umar al-Qawariri qala hadathana Yahya ibn Sa'id, akasema ametuhadithia Yahya ibn Sa'id an Abdul Malik, kutoka kwa Abdul Malik ibn Abi Sulaiman qala, amesema hadathana Sa'id ibn Jubair, ametuhadithia Sa'id ibn Jubair an ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yusalli, akiswali, wa huwa muqbilun, na hali ya kwa yeye ni mwenye kukabili, kwa maana mwenye kwenda, kwa maana mwenye kwenda na mwenye kuelekea, min Makkah, kutoka katika mji wa Makka, ila al-Madina, kuelekea katika mji wa Madina, ala rahilatihi, akiwa juu ya kipando chake, haithu kana wajhuhu, pale ambapo uso wake ulipokuwa umeelekea. Qala, kasema, wa fihi nazalat, na ndani yake kukateremka aya inasema fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah, basi popote pale ambapo mtakapoelekea nyinyi mtakuta uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuhusiana na masala haya ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali na hali ya kuwa yuko juu ya kipando chake, hii inachukuliwa juu ya swala za sunna kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyokuwa akifanya jambo hilo, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala za sunna alikuwa akifanya hivyo, kwa maana akiswali akiwa katika kipando. Ama swala za faradhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishuka na akimweka mnyama wake mbele ya kishandio akiswali akielekea stara. Kwa hiyo miongoni mwa sunna ambazo kwa zimethibiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuswali juu ya kipando hali ya kuwa kwamba wewe wataka kuswali swala ya sunna. Kwa hiyo unaruhusika kuswali swala ya sunna hali ya kuwa unakwenda na safari yako, na huku ukawa na sheria unasoma zile adhkari mpaka unafika ile safari yako, basi umemaliza swala ya sunna Hali ya kuwa uko juu ya kipando. Lakini swala ya faradhi unatakana kwamba uteremke ushuke, ila ikiwa kwamba labda kuna dharura, mathalan wasafiri wewe kutoka sehemu moja kwenda safari ya mbali sana, na safari yako ima ni ya basi au ya ndege au ya meli, na haisimami sehemu, yani basi haisimami sehemu, ndege haisimami sehemu, meli haisimami sehemu. Kwa hiyo muda ambao utakaokuwa unaochukua pale, itaingia dhuhuri, itaingia alasiri, itaingia magharibi, itaingia isha, hapo utaruhusika kuswali katika chombo kama hicho ambacho kilichokuwa kinachukua masafa makubwa, swala yako ya faradhi na kadhalika swala za sunna. Lakini vipando hivi vya wanyama, vipando hivi ambavyo tunavyotembea navyo sisi, labda gari au vyombo vya marangi mawili, basi waruhusika kwamba wewe kuswali swala ya sunna katika kipando, lakini swala ya faradhi itakulazimu kwamba ushuke na uswali katika ardhi hali ya kuwa umeelekea kibla. Kwa hiyo hayo ni masala, lakini katika aya hii ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwamba walillahi almashriq wal maghrib, na ni ya Allah mashariki na magharibi. Allah amezihusisha, yani mashariki na magharibi ni zake, liannahuma mahallu alayati alazima, kwa sababu hizo ni sehemu ambazo zilokuwa au ni sehemu ambayo inaonyesha kwamba kuna aya na miujiza ya Allah iliyokuwa mikubwa kabisa, kwamba mtu akizingatia mashariki, akizingatia magharibi, matali wal anwar wa magharibiha, akizingatia yale machomozo ya zile nuru za jua na kuzama kwake, basi atajua kwamba kuna ibra ambayo ilikuwa kubwa sana. Kadhalika Allah akasema fa aina ma tuwallu, basi popote ambapo mtakapoelekeza, kwa maana aina ma tuwallu wujuhakum min aljihad, popote mtakapoelekeza, yani zile nyuso zenu katika zile jiha, kwa maana ikiwa mtaelekeza basi mtakuta uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposema Allah fathamma wajhu Allahi, fihi ithbatu alwajhu lillahi ta'ala, ndani yake kuna kuthibitishwa uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana Allah ana uso ambao ulikuwa ufanana na kiumbe chake. Baadhi ya watu wakiambiwa Allah ana uso wanashtuka, maana yake wanaona yani kusema maneno haya si utakuwa Allah shamfananisha na binadamu au shamfananisha na kiumbe chake chingine. La, uso unafanana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, unaendana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni sifa ambayo Allah yeye mwenyewe amejithibitishia. Na hata viumbe kwa viumbe tunaposema kwamba fulani ana uso na fulani ana uso, nyuso zao hazifanani. Kwa mfano uso wa binadamu na uso wa jini unafanana? Bila shaka kwamba haufanani. Uso wa binadamu na uso wa punda unafanana? Haufanani. Uso wa punda na uso wa mbwa unafanana? Haufanani. Au uso wa binadamu na uso wa mbwa unafanana? Haufanani. Au uso wa ng'ombe na uso wa punda unafanana? Bila shaka haufanani. Au uso wa ng'ombe na uso wa binadamu haufanani. Kwa maana lakini zote hizi tunazita ni nyuso. Na hata wewe unawezekana ukapita sehemu usiku ukakutana na uso wa ajabu sana. Wewe baada ya kukutana na wenzako ukasema, leo nimekutana na uso wa ajabu. Kwa uso ule sio uso wa binadamu wa kawaida, kwa sababu ule uso umetofautiana na uso wa binadamu wa kawaida. Sasa ikiwa viumbe wa Allah hawafanani nyuso zao, lakini tunaita lugha kwamba ni uso, basi vile vile ufahamu kwamba Allah ana uso, uso ambao ulikuwa hufanani na viumbe vyake. Allah tabaraka wa taala, tabarakallahu rabbul alamin. Na ukimwona mtu kwamba anapinga sifa ya kumthibitishia Allah na uso, fahamu kwamba huyo amemfananisha Allah na viumbe, ndiyo akapinga sifa hiyo. Yeye akaona kwamba angesema Allah na uso itakuwa kafanana na viumbe vyake, hali ya kuwa kumbe hii sifa Allah yeye mwenyewe amejithibitishia katika Qur'ani, kadhalika amethibitishiwa na mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhadithu akhrajahu at-Tirmidhi, hadithi amesimulia al-Imam Tirmidhi fi tafsiri, katika kitabu tafsiri juzuu ya 4 ukurasa 68, wa Nasai, na vile vile amesimulia al-Imam Nasai katika juzuu ya kwanza ukurasa 192, wa Ahmad, na vile vile amesimulia al-Imam Ahmad fi al-Musnad, katika Musnad katika juzuu ya pili ukurasa 20, wa Ibn Jarir, na vile vile hadithi akasimulia al-Imam Ibn Jarir katika juzuu ya kwanza ukurasa 503, wa qala Tirmidhi, na akasema al-Imam Tirmidhi hadithun hasanun, hadithi hiyo ni nzuri, tena ni hadithi ambayo ilikuwa sahihi. Na hii ni katika istilahi za al-Imam Tirmidhi. Maulama wamekhtalifiana kuhusiana na istilahi hii ya al-Imam Tirmidhi. Wako ambao wanaosema kwamba al-Imam Tirmidhi akisema istilahi hiyo ana maana kwamba hadithi hiyo imekuja moja katika njia mbili, njia ya kwanza kwamba itakuwa ni hasan na njia ya pili kwamba ni sahihi, na wengineo wakasema kwamba ametaraddadi Katika kusema kwake kwamba hasan sahihi, hakujua kwamba daraja yake hadithi hasa kwamba ipo katika hasan au iko sahihi. Kwa hiyo akaona kwamba aziweke njia zote mbili, na wako ambao wanasema kwamba bahith amepekua katika kufanya bahthi yake akakuta kwamba wako ambao wanasema kwamba ni hasan na wako ambao wanasema ni sahihi. Kwa hiyo yeye akaona kwamba aziweke zote mbili. Na istilahi hii inataka kufanana na istilahi ya al-Imamu al-Albani. Al-Imamu al-Albani yeye anaposema kwamba hadha hadithun hasanun sahihu, yeye ana maana yake ambayo ameeleza. Ukirudi katika vitabu vyake utakuta maana hiyo. Anakusudia kwamba Sheikh al-Albani anapoziunganisha istilahi hizi zote mbili kwa wakati mmoja, anakusudia kwamba hadithi hiyo hasan lidhatihi sahihu lighairihi, kwamba hadithi hiyo inakuwa ni hasan lidhatihi lakini sahihi lighairihi. Hasan lidhatihi ndiyo daraja yake, lakini sasa hiyo hadithi ambayo hasan lidhati imekuja katika njia nyingi sana mpaka sasa ikapanda daraja ikaotoka katika hasan lidhatihi ikawa ni sahihi lighairihi. Kwa hiyo hizo ni katika istilahi ambazo maulamaa huwa wanazitumia na wanazieleza katika vitabu vyao. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia tamati ya aya hiyo, asbabu nuzuli yake. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.